Marehemu Yash Chopra alikuwa mmoja wa wafanya filamu wakubwa sana nchini India. Director huyu alifanya filamu nyingi na nzuri sana kupitia kampuni yake ya filamu iitwayo Yash Raj Films. Kampuni hii ni moja ya kampuni ambazo zimetawala sana katika soko la filamu la India. Moja ya filamu kubwa ambazo alifanya Yash Chopra ilikuwa ni Darr, filamu ambayo ilimuhusisha Sunny Deol, Shah Rukh Khan na Juhi Chawla.
मेरे पास, मेरे साथ, मेरी बाहों में।
Shut up!
Licha ya kuwa Shah Rukh Khan alicheza kama adui wa filamu, lakini watu walimpenda sana sana kuliko hata shujaa wa filamu, yani Sunny Deol. Jambo hili lilisababisha uadui mkubwa sana uibuke kati ya Sunny Deol na Yash Chopra na Shah Rukh Khan kuhusishwa pia. Katika video hii tunaenda kuangalia kwa undani ni nini kilitokea nyuma ya pazia na kwa nini chuki ikaibuka katikati yao. Hii ni stori yake. Kabla ya Shah Rukh Khan, Sanjay Dutt alitakiwa kucheza uhusika huo, lakini kutokana na kifungo alichokuwa anakikabili gerezani baada ya kuhusishwa na kesi ya milipuko huko Mumbai miaka ya 90, basi ikawa ni ngumu kwa Sanjay Dutt kushiriki filamu hii. Baada ya hapo, Yash Chopra alimtafuta Sudesh Berry. Baada ya kutofanya vizuri kwenye screen test, ikawa ni ngumu kwa Sudesh Berry kucheza nafasi hiyo. Ajay Devgn pia alifikiriwa kucheza uhusika huo, lakini ikawa ni ngumu kutokana na kugongana kwa ratiba za kazi. Basi Yash Chopra akaamua amtafute Aamir Khan, ambaye yeye aliomba kwamba asimuliwe hiyo filamu akiwa pamoja na Sunny Deol ili kuepuka migongano ya ego binafsi kati yao, jambo ambalo Yash Chopra hakukubaliana nalo. Aamir Khan pia hakuridhishwa na mwisho wa filamu ambao ulionyesha kuwa muhusika wa Sunny Deol anamshinda Rahul, yani adui wa filamu. Hatimaye Aamir Khan aliondolewa kabisa kwenye mradi wa filamu ya Darr na nafasi yake akaenda kuichukua Shah Rukh Khan. Pia kumbuka kuwa wakati filamu hii inafanyika, Sunny Deol alikuwa yupo juu sana kwenye masoko ya filamu nchini India, na Shah Rukh Khan alikuwa ndo kwanza anajipambania kutoka na kuwa maarufu. Filamu hii ikawa ni filamu ya kwanza kwa Shah Rukh Khan kufanya na Yash Chopra na ilimfungulia milango mikubwa sana ya mafanikio.
मुझे इतनी बड़ी सजा मत दो प्लीज। मैं आज तक तुम्हारी मोहब्बत।
Baada ya kutoka, filamu ya Darr ilikuwa na mafanikio makubwa sana katika mauzo na ilitangazwa kuwa blockbuster katika box office. Ingawa Sunny Deol alikuwa ndio muhusika ambaye ni shujaa wa filamu, ambaye alicheza kama mume ambaye anawajibika na ndoa yake, lakini uhusika wa Shah Rukh Khan ndio ulisifiwa na wakosoaji na watazamaji pia. Sunny Deol ndo aliyeumia kutokana na hili, na nyota ya SRK ilianza kung'aa kutokea hapa. Na baada ya hapa Sunny hakuongea na SRK kwa zaidi ya miaka 16. Tatizo ni kwamba Yash Chopra alimwahidi Sunny Deol nafasi kubwa sana ya mafanikio kwenye filamu hii, lakini ilipotoka ilikuwa tofauti na maneno ya Yash Chopra. Licha ya kusema kuwa Sunny na SRK walikuwa na nafasi sawa, lakini Sunny aliona SRK alipendelewa sana. Katika mahojiano yake na kipindi cha Aap Ki Adalat, Sunny alikumbushia mabishano makali kati yake na Yash Chopra wakati wa kutengeneza filamu ya Darr. Akizungumzia kwa jinsi alivyoona utofauti katika sehemu ya mwisho wa filamu, Sunny alisema, "Nilikutana na mabishano makali na Yash Chopra kuhusu hiyo sehemu. Nilijaribu kuelezea kuwa mimi ni afisa komando katika filamu. Mhusika wangu ni mtaalamu na mwenye nguvu. Inakuwa vipi huyu kijana anaweza kunishinda kwa urahisi? Ni kweli anaweza kunishinda kama siwezi kumuona. Ikiwa anaweza kunidunga kisu huku ninamtazama, basi siwezi kuitwa komando." Mwisho wa kunukuu. Yash Chopra hakutilia maanani maoni ya Sunny, hivyo Sunny alikasirika kiasi cha kuchana suruali yake. Akielezea tukio hilo, Sunny alisema, "Niliweka mikono yangu mfukoni kwa kuwa nilikuwa nimekasirika sana. Kwa hasira hata sikutambua kuwa nilikuwa nimechana suruali yangu kwa mikono yangu."
Mwisho wa kunukuu. Kwenye interview moja hivi ya miaka ya karibuni na The Hindustan Times, Sunny aliongelea juu ya mafanikio ya filamu hii na vile na namna watazamaji walimpenda zaidi adui kuliko yeye shujaa. Kwa maneno yake mwenyewe alisema, mwisho wa siku watu walinipenda mimi kwenye filamu, walimpenda SRK pia. Issue ni kuwa mimi sikujua kama watu wangempenda mno adui. Kwenye interview hii Sunny aliweka wazi vile alivyoangushwa na Yash Chopra na kusema hatofanya naye kazi tena. Sunny aliongelea hili akisema, naamini katika kufanya kazi kwa uaminifu. Kwa bahati mbaya tuna waigizaji na nyota wengi ambao hawaliwezi hili. Labda ndio namna ambayo walipata umaarufu wao. Sitofanya kazi na Yash Chopra tena, huyu mtu atimizi ahadi zake. Sina kumbukumbu zake nzuri, alisaliti imani yangu kwake. Filamu hii si tu kuwa ilimpa umaarufu mkubwa Shah Rukh Khan, bali pia ile namna ambayo alikuwa akitamka
Kiran.
imekuwa ni maarufu hadi leo. Mwaka 2023 katika kusherehekea mafanikio makubwa ya filamu yake ya Gadar, Sunny Deol aliandaa sherehe kubwa sana na kuwaalika watu mashuhuri katika tasnia ya filamu. Na jambo lililowashangaza watu wengi zaidi, Shah Rukh Khan akiwa na mkewe Gauri Khan alifika kwenye sherehe hiyo. Na kwa mbwembwe zaidi, Shah Rukh Khan na Sunny Deol walikumbatiana mbele ya wapiga picha. Walionyesha kwamba walikuwa wameweka tofauti zao kando na kusahau yaliyopita baada ya kutozungumza kwa miaka 16. Unadhani yapi maoni yako? Ni kwamba Sunny Deol alionewa au alikuwa na wivu? Lakini ukumbuke kuwa Shah Rukh Khan alipata umaarufu kupitia filamu ambayo alicheza na Sunny Deol ambaye alikuwa juu sana kimasoko kwa kipindi hicho, na script ilionyesha kumpendelea zaidi adui kuliko shujaa wa filamu. Hilo ndio lilofanya Sunny Deol akasirike na kutengeneza uadui na Yash Chopra. Endelea kutazama video ndani ya channel hii ya Telebongo ambazo zinaongelea zaidi kuhusu waigizaji na wanatasnia kiujumla wa filamu za Bollywood, Hollywood na zile kutoka mataifa mengine ya Asia. Kumbuka ku like video hii na kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comments.